Maswali yamekuwa ni mengi sana this week baada ya kuwashuhudia wanasoka kutokea ligi kuu soka nchini Italia, Italian Serie A, kuonekana wamepaka rangi nyekundu bwana kwenye uso wao, na watu wengi wamejiuliza kwa nini wamefanya hivi mwanamichezo, lakini nikaona why not nisichunguze ili tukio niweze kufahamu, nikusogezee mwana SamMisago kupitia SamMisago Sports. Mimi naitwa Eid Mula, asante za nguvu ziende kwa Tecno pamoja na DSTV. E bwana, weekend hii ligi kuu soka nchini Italia, Italian Serie A, wachezaji wote walikuwa wamepaka rangi nyekundu bwana kwenye mashavu yao hapa, akiwemo Cristiano Ronaldo kutokea Juventus, akiwemo pia Palacio kutokea klabu ya Bologna, akiwemo G Simeone kutokea klabu ya Cagliari, lakini pia akiwemo Gervinho kutokea klabu ya Parma, akiwemo Zlatan Ibrahimovic kutokea klabu ya AC Milan. Wote hawa waliweza kufanya hivyo katika michezo yao this week. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza, lakini sababu kuu ya wachezaji wa Serie A kufanya hivi ni kuongeza uelewa, lakini pia ni kupinga unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo imepelekea mpaka wao kufanya hivi mwanamichezo, na kama ulikuwa ufahamu basi huenda sasa hivi utakuwa umekwisha fahamu. Lakini msimu huu bwana wa Serie A, washikaji zetu AC Milan kama vile wanaonekana wako serious sana na hili taji la Serie A, kwa sababu mpaka sasa hivi wamefanikiwa kucheza michezo raundi 8 na wana alama 20 kwenye nafasi ya kwanza, wakifuatiwa na Sassuolo wenye alama 18 kwenye nafasi ya pili. Nafasi ya tatu inakamatwa na AS Roma kwenye nafasi ya tatu akiwa na alama 17. Nafasi ya nne inakamatwa na Juventus wenye alama 16, huku nafasi ya tano inakamatwa na Internazionale Milano wenye alama 15. Utofauti ni mkubwa sana tangu Pirlo achukue timu, matokeo yameonekana sio mazuri kivile kwa upande wa Juventus. Lakini pia kwenye uongozaji wa mabao Zlatan Ibrahimovic ana magoli 10 bwana, akiwa kwenye nafasi ya kwanza, huku Ronaldo pia hajamwacha nyuma sana kwa sababu juzi alifunga 2, Zlatan naye jana amefunga 2 katika mchezo dhidi ya Napoli ambapo alipata ushindi wa bao 3-1. Ronaldo ana magoli 8 akifuatiwa na Lukaku mwenye magoli 7, huku nafasi ya 4 inakamatwa na Andrea Belotti mwenye magoli 6, Joao Pedro kwenye nafasi ya 5 mwenye mabao 5. Hiyo ni listi fupi tu ambayo nimekutajia mwanamichezo. Je, unahisi nani anaweza kuwa bingwa wa Serie A msimu huu? Vipi kuhusiana na hatma ya kustaafu kwa Zlatan Ibrahimovic, kwa sababu anaonekana ndo kwanza shughuli imeanza? Mimi naitwa Eid Mula, subscribe ili uwe wa kwanza kupata story yote ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. See you next time.